Basi inamisha kichwa chako niweze kumshukuru Mungu. Baba, asante kwa wakati wako ambao umefika tunapoenda kulisikia neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu wako awe pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen. Basi fungua kitabu chako, Biblia yako, kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 3. Matendo ya Mitume mlango wa 3. Naandika somo, kichwa kinasema mbinu iliyotumika. Mbinu iliyotumika. Mbinu iliyotumika. Na mimi nitasoma kitabu cha Matendo kuanzia mstari wa kwanza. Nitasoma mistari mpaka mstari wa 8. Mpaka mstari wa 7. Matendo ya Mitume mlango wa 3 mstari wa kwanza, nami nitaanza kusoma. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Amen. Hii ni historia ambayo wengi tunaifahamu na wengi sio mara ya kwanza kuisoma historia hii ya huyu mtu aliyezaliwa akiwa ni mlemavu, na Biblia imesema ni kiwete, na Biblia imemwelezea huyu mtu ukiwete wake ulikuwa tangu alipozaliwa. Biblia haisemi tu tangu alipozaliwa, Biblia inasema tangu akiwa tumboni mwa mama yake alikuwa ni kiwete. Sasa swala la kujiuliza, mwandishi alijuaje huyu mtu alikuwa kiwete tangu tumboni mwa mama yake? Maana yake mitume waliokuwa wanamwombea walikuwa wana uwezo wa kujua chanzo cha hili tatizo. Halikuwa tu alipokuwa amezaliwa. Maanake uwezo wa Roho Mtakatifu uliweza kuwapeleka na kuona hili tatizo lilikuwa limeanzia wapi. Na Biblia inaendelea inasema huyu kiwete hakutajwa jina, ila alifahamika kwa sifa yake aliyonayo. Nilikuwa najaribu kusoma jina lake ni nani, sikuweza kubahatika jina lake kulijua, lakini sifa yake imeweza kuwa kubwa kuliko jina lake. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni rahisi sana tukatambulika kwa sifa zetu kuliko majina yetu. Kule Dar kuna sehemu moja wanapaita kwa bonge. Nishushe hapo kwa bonge. Au mwingine anasema kwa bibi Nyau. Nilikuwa najiuliza hivi huyu bibi Nyau ni jina alilobatizwa nalo ama ni jina lake?
Kumbe sifa ya kuwa na nini? Anafuga nini? Na nyau. Sifa yake imekuwa kubwa kuliko jina lake. Maana yake usipokuwa makini, sifa mbaya yako inaweza ikavuma zaidi kuliko jina lako. Ukapewa jina kutokana na sifa uliyokuwa nayo. Na ndio maana katika kila jina kuna roho nyuma ya hiyo jina. Majina yetu yamebeba kusudi la Mungu alilotupa. Kwa hiyo Mungu anategemea kuliona kusudi lake ni kubwa kutokana na jina ambalo umepewa. Ukisoma kitabu kwenye vitabu vya Injili, Yohana ni jina ambalo Mungu alimpa na lilikuwa lina maana. Yesu ni jina ambalo alipewa na lilikuwa lina maana kwa assignment ambayo alikuwa nayo. Kwa hiyo kwenye kiwete, maana yake huyu mtu alikuwa mashuhuri kwa sababu ya ulemavu wake kuliko jina ambalo alipewa na wazazi wake. Mwaka huu usiwe na jina la tabia mbaya, ila jina la tabia nzuri likavume kwenye maisha yako. Na Biblia imeendelea ikasema, walikuwa wanamchukua wanampeleka hekaluni, wanamweka mlangoni, na kazi yake ilikuwa ni moja. Kila siku, aidha ni Jumapili, Jumamosi, Jumatatu, Jumanne, anakuja kanisani, anakaa mlangoni, na hakuna anachokiomba, ni sadaka yako, ni sadaka yako. Na Biblia inasema kuna siku kina Petro na Yohana walikwea na wao kwenda kusali katika hilo hekalu, wakakutana naye, wakakutana naye. Maana yake muujiza wa huyu mtu, kama angemisi siku hiyo asije katika mlango wa hekalu, kuna muujiza wake pia angeumisi siku hiyo. Ndio maana ninasema hauwezi kujua breakthrough yako iko lini. Mungu anachokitaka kutaka kukuona upo katika eneo lake kila siku, kwa sababu katika majira usiyodhani kuna muujiza wako uko njiani. Kuna kina Petro na Yohana wana majibu ya maisha yako ya miaka mingi. Kwa hiyo wakija wakikukosa, tatizo halitakuwa Mungu, ila tatizo litakuwa wewe umemisi muujiza wako. Biblia ukisoma mlango unaofuata, huyu kiwete ama kilema alikuwa ni ana zaidi ya miaka 40. Maana yake amekuwa akiusubiria muujiza wake kwa muda wa miaka 40 na hakati tamaa kwenda kanisani kila siku, anakaa mlangoni. Wewe ni miezi miwili tu umeomba Mungu hajakujibu, umekimbia. Umeomba mwaka wa kwanza Mungu hajajibu, mwaka wa pili, mwaka wa tatu umekimbia. Kuna mtu alikaa miaka 40 na zaidi. Biblia inasema ni zaidi ya miaka 40. Na kila siku kuna mtu anampeleka, anamwacha, anarudi. Mwaka huu usimkatie Mungu tamaa. Aidha amekujibu ama hajakujibu, usimkatie Mungu tamaa. Kwa sababu katika majira usiyoyadhani Mungu atakuletea muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu alikuwa mvuvi wa Sangala na Sato kule Ziwa Victoria, leo hii ni dokta, Mungu atakuletea muujiza wako na wewe. Kama kakaangu Dennis alikuwa tu ni mtu ambaye wa mataifa huko, leo hii ni katibu wa kanisa, Mungu atakuletea muujiza wako na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa, kwa sababu Mungu hajakukatia tamaa. Na mwaka huu Mungu watafuta watu wenye imani ili aweze kuwaongeza. Hao ndo Mungu ambao anataka kutembea nao kwa kiwango kikubwa sana mwaka huu.
Biblia yangu inaniambia alipokutana nao, Petro akatamka kwa jina la Yesu, simama. Alafu akamshika mkono. Biblia inasema vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu, naye akasimama. Alafu Biblia inasema akaingia ndani hekaluni akilukaluka na kushangilia. Maana yake kuna kitu alikuwa anakitamani siku zote, alikuwa hawezi kukipata. Kuna furaha na shangwe aliyokuwa anaisikia, lakini hakuweza kuipata. Lakini baada ya kutiwa nguvu, kitu cha kwanza alichotaka kukifanya ni kuingia hekaluni mwa Bwana na kumpa Mungu sifa. Mungu atakapokufanikisha, Mungu atakapokufungua, Mungu atakapokuongoza na kukuongeza, hakikisha unarudi nyumbani mwake umpe sifa na shangwe, kwa sababu ni yeye amefanya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunataka tuingie kwenye somo. Title inasema mbinu iliyotumika. Ukisoma ule mstari wa kwanza unasema Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Wanafunzi wawili wa Yesu ambao walikuwa ni marafiki, na Biblia haiongei wala haisemi kama hili hekalu lilikuwa ni hekalu lao, lakini muda ulipofika wa sala, na ninataka niamini alikuwa hekalu lao la kila siku, kwa sababu ingekuwa ni kila siku wasingesema kwenye mstari unaofuata kwamba akiwaona Petro na Yohana. Maana yake ingekuwa ni historia ya kwamba Yohana na Petro wanaenda pale kusali kila siku, lakini ni kwa sababu walikuwa mitume wanasafiri sana kwa kazi ya Injili. Ninataka kuamini Petro na Yohana walikuwa wamekwenda kwenye hekalu ambalo sio hekalu la kwao la kusali kila siku. Lilikuwa ni hekalu jipya ama hekalu geni kwao kwa siku hiyo wao kwenda kusali. Na walipokuwa wamekwenda kusali siku hiyo, intention yao, na Mungu hakuambia kwamba leo mtakutana na mtu ambaye yuko ni mlemavu amekaa mlangoni. Hapana, wao wameenda kusali kama watu wengine ambao walikuwa wamekwenda kusali. Na walipofika muda wa saa 9 wanataka kuingia hekaluni, mstari wa pili, Biblia inasema na mtu mmoja aliyekuwa kiwete, na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye. Kitu cha kwanza tunachokiona, Biblia inasema kiwete toka tumboni mwa mamaye. Maana yake huyu mtu anaitwa kiwete hakupata ugonjwa huu, maybe labda kuna chanjo hajapata. Hapana, hakupata ukiwete huu kwa sababu ya ajali. Hapana. Lakini yeye kuanzia amezaliwa, Biblia inasema tangu tumboni mwanake, tangu mimba inaanza kutungwa, tayari kulikuwa kuna ulemavu katika hiyo mimba. Kwa hiyo ikitokea ukaanza kumhukumu kwa nini amekuwa kiwete, utakuwa unakosea, kwa sababu hata yeye ukimuuliza anasema ndivyo nilivyozaliwa. Maana yake kuna uharibifu ambao ulifanyika Sio kipindi amezaliwa. Kuna uharibifu uliokuwa umefanyika tangu wazo linaanza kufanyiwa kazi. Kuna uharibifu shetani aliupanda ndani ya hilo wazo. Maana yake inawezekana ni mama alikuwa na baba wakasema, tunataka mwaka huu tuweze kupata mtoto, Mungu atupe kibali tuweze kupata mtoto. Wakati wanawaza wao na wamemwomba Mungu awapatie mtoto, Mungu kweli akawapa mtoto akiwa katika mimba, lakini bila kujua katika hiyo hiyo mimba shetani kuna kitu na yeye akakipanda. Kwa hiyo shetani hakuzuia wao kuwa na wazo, hakuzuia wao kuanza kulifanyia kazi wazo, aliacha, lakini aliweka uharibifu wake. Maana yake wao, wakati mama anamwambia baba, mume wangu mimi ni mjamzito, baba akafurahi na mama wakafurahi, lakini katika hiyo furaha, nyuma ya hiyo furaha kuna huzuni ambayo imeachiliwa. Maana yake unaweza ukawa una mawazo mazuri sana, unaweza ukawa una mipango mizuri sana, lakini katika mipango yako unayopanga, katika mawazo yako unayoanza, usiishie tu hapo. Hakikisha pia unamuomba Mungu aweke ulinzi kwenye mawazo yako, kwa sababu ukiwaza peke yake ama ukapanga peke yake, kuna uharibifu shetani anaweza akaweka kwenye hiyo hiyo mipango yako mizuri. Mtoto alikuja ni baraka, lakini baada ya muda wanamwona mtoto hawezi kutembea, mtoto hawezi kufanya chochote. Wanajiuliza ni nini kilichotokea kwa mtoto wetu, mbona tumefuata taratibu zote? Kumbe kuna uharibifu uliwekwa katika baraka ambayo walikuwa wameenda kuipokea. Unajiuliza, mbona nimesoma vizuri, mbona nimefaulu vizuri, lakini kwa nini siwezi kuperform? Kwa nini sipati kazi nzuri? Mbona ninaongea lugha sita kwa ufasaha, lakini kuna mtu hata hiyo lugha moja hawezi kuongea vizuri, lakini mimi siwezi kuwa kama yeye. Ni kwa sababu tatizo likuwa kupata kazi. Tatizo katika kazi yako kuna ukilema umeachiliwa, kuna uharibifu umeachiliwa, unaenda na wewe. Kuna mbinu imetumika kipindi ambacho huna habari. Kuna kitu adui alikipandikiza katika kitu kizuri ambacho ni cha kwako. Bibi yangu inaniambia tangu akiwa tumboni mwa mamaye kuna uharibifu. Wakati wewe unawaza ujenge nyumba, kuna wachawi wanasema tumwache ajenge, lakini hiyo nyumba atajenga miaka 20. Tumwache ajenge, hela zake zote zitaishia katika hiyo nyumba. Target sio kujenga, target hela zako zote za biashara, usitanuke kibiashara, ziishie kwenye nyumba. Utapata fundi Juma amekuja nyumba, ushaonaga nyumba ukuta umebendi hivi unamfukuza fundi Juma, umemleta fundi Simon, kanyosha ukuta kaweka kozi ambazo zitaki wewe, katumia material ambayo huyataki wewe. Kila siku nyumba inaenda, lakini unaibomoa, unaanza upya. Kiwanja ni cha kwako, hujazuiliwa kupata kiwanja. Wazo la kujenga halikuwa tatizo, ila uharibifu umewekwa kwenye kiwanja chako, na kinachotafutwa sio wewe kuto kujenga. Utajenga, lakini kwa kustruggle. Au umemwomba Mungu, Mungu nipatie mke ambaye ni mcha Mungu aliyeokoka.
Shetani hana tatizo na wazo lako la kupatiwa mke. Shetani anaenda kumtafuta mke, anaweka uharibifu ndani ya mke. Umempata mke, umekaa wiki ya kwanza, mwezi wa kwanza, mwaka, unasema Mungu naomba nitoe kwenye hii ndoa, sitaki tena. Lakini unaulizwa, mbona ni mlokole? Mbona anasali? Mbona ni mcha Mungu? Tatizo sio kucha Mungu, kuna uharibifu ndani ya huyo mke umewekwa, hata yeye hajui kwamba ni uharibifu umewekwa. Biblia inasema tangu tumboni, hajatoka miezi 9, lakini tayari ukilema umeshawekwa. Mungu akusaidie katika mwaka huu, usizae mapoza, usizae mapoza. Kitakachozaliwa kutoka kwako kisije kikakuletea hasara. Usije ukajuta kwa nini ulilifikiria hilo wazo, ukazae kitu kilichokuwa kamili. Katika kila wazo unaloliwaza, hakikisha unaliombea ulinzi wa Mungu kabla halijatokea, kwa sababu adui ni mjanja kuangalia wapi aweke uharibifu wake. Hivi Ashumu, hii familia ingekuwa inajua inaenda kumtoa mtoto ambaye ni kilema, kabla wakati wanaongea Mungu anaambia hilo wazo lenu ni kitu hiki kinaenda kutokea, unadhani wangekubali? Wangekataa, si ndio? Lakini wazo alikuwa tatizo, ila uharibifu uliwekwa kuanzia kwenye wazo. Tuendelee. Biblia inasema hivi, akachukuliwa na watu. Akachukuliwa na watu. Kwa hiyo maana yake yeye baada ya kuwa vile alivyo, Biblia yangu inaniambia kuna watu, Biblia inasema hivi, akachukuliwa na watu. Biblia haisemi alichukuliwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kulikuwa kuna grupu la watu, inawezekana kati ya kuanzia wawili na kuendelea, inategemea ni uzito gani huyu mlemavu anao. Mdogo wangu simama. Huyu watu wangapi wanahitaji kumbeba? Mmoja. Nikikusimamisha jamani usijisikie vibaya. Dada Ana msimama. Dada Ana wangapi wanatakiwa kumbeba? Wawili wanamtosha? Basi kaeni chini. Kwa hiyo idadi ya watu inategemea uzito nani? Wa huyu kilema, huyu mlemavu, si ndio? Sasa siku hizi bwana kuna taratibu wanasemaga tusimuite kiwete. Si ndio? Tuwaite walemavu, mlemavu wa akili, mlemavu. Sasa Biblia tuenende sawa sawa na dunia, tuenende Biblia ilivyosema. Biblia imemuita kiwete lakini ni mlemavu, si ndio? Kwa hiyo uzito wa huyu mlemavu ama idadi ya watu wanaotakiwa kumbeba huyu mlemavu itatokana na uzito wa huyu mlemavu. Maana yake akiwa mwepesi inawezekana watu wawili, lakini Biblia haijasema mmoja, inawezekana wawili. Ama akiwa mzito zaidi inawezekana ikafika mpaka ngapi? Hata watu 6 wakambeba. Biblia inasema alikuwa akichukuliwa kila siku, na Biblia inasema kwenye mlango wa 4 alikuwa ana miaka zaidi ya 40. Maana yake kuanzia labda ana miaka 5 au 10, ilikuwa miaka yote 30 anachukuliwa, na Biblia inasema kila siku wanamchukua, kila siku wanamchukua na wanampeleka wapi?
Wanampeleka hekaluni. Maana yake kuna watu walikuwa wamepewa ajira ya kumchukua asubuhi na kumpeleka mlangoni, na baadaye wanamchukua mlangoni wanampeleka nyumbani. Maana yake uharibifu ulikuwa kuna sehemu una target. Maana yake wazazi wake inawezekana walikuwa wafanya biashara wakubwa sana, lakini katika bajeti zao walitenga bajeti ya watu kuwabeba kila siku kutoka nyumbani wampeleke anapotaka kwenda. Na Biblia ikasema tu kumpeleka hekaluni na kumrudisha. Biblia inasema kila siku katika maisha yake. Maana yake kama hawa jamaa wanachaji shilingi 1000, maana yake kwa mwaka, kwa mwezi lazima kuwe kuna 30,000 ya kumpa mtu mmoja ama hao watu. Na umbali pia unaweza ukaditamni ile gharama ya huyu mtu kumbeba. Uwezo ukaniambia umbebe unibebe mimi kutoka hapa mpaka bungeni, ni kuchaji sawa sana na mtu labda natoka hapa kwenda hapo hapo polisi, ni tofauti. Kwa hiyo gharama inaongezeka kutokana pia na umbali, sio tu uzito, ila na umbali wa kumbeba huyo mtu. Maana yake kuna watu walikuwa wanaingia mifukoni mwao, uchumi wao ulikuwa unapigwa, sio kwa sababu wamependa ama wanafurahi, ni kwa sababu waweze kumsaidia ndugu yao. Na inawezekana tukasema waliokuwa wanambeba ni ndugu zake. Maana yake kwa miaka 20 30 ndugu zake hawaendi shule, ndugu zake hawafanyi kazi, ndugu zake hawafanyi shughuli yoyote. Shughuli ambayo wanayo ni kumbeba ndugu yao kila siku kumpeleka hekaluni. Maana yake na wao vitu vyao vinakufa, sio kwa sababu wanapenda, ila ni kwa sababu ya kumsaidia ndugu yao. Maana yake shetani alikuwa anajua kabisa kuna kitu ninakitafuta katika hii familia, lakini hii familia siwezi kuipata iko kitu, lazima kuna kitu nikiachilie miaka 10 nyuma, lakini target yangu ni miaka 20 mbele. Hii familia sitaki waende shule, hii familia sitaki wafanye biashara, ingawa kuna neno la Mungu katika hiyo biashara, lakini nitaleta uharibifu katikati ya ndugu yao. Wao wote vitu vyao na wao vinakufa, vinasimama. Itafika kipindi wanaombeba na wao watataka kusaidiwa, kwa sababu na wao wataenda, watafika umri hawawezi tena kufanya kazi, hawawezi tena kufanya biashara. Watoto wao watahitaji kuwabeba wazazi wao. Kwa hiyo kitu kilichokuwa kimeachiliwa hakimgusi tu yule kijana, ila kinaenda kuharibu familia nzima na baraka ambazo Mungu ameziachia. Shetani anaweza asikutarget wewe. Wewe uko clean vizuri, haumwi wala hauna mapepo, lakini kuna ndugu yako kijijini haiwezi kupita mwezi hujatuma hela. Mshahara wako na yeye umemwekea pasenti ya kugawana na wewe katika huo mshahara. Kuna ndugu zetu afya zao ni uharibifu ambao ulipangwa, lakini target haikuwa wao. Target ilikuwa wewe. Mungu amekupa nafasi ya kufanya sana kazi na kupata sana hela, lakini nusu ya mshahara wako unamuuguza baba au mama ama mjomba ama shangazi ama mdogo wako au kaka yako ambaye ni damu yako. Unasema hela tunatafuta, lakini uhai tufanye nini? Hatutafuti. Kumbe shetani anafurahia unachokisema. Uharibifu ulitokea miaka 20 wewe ukiwa darasa la 5. Alikutarget, alijua Mungu kitu ambacho anaenda kukubariki nacho. Alijua kuna siku utakuwa katika ofisi fulani kubwa, lakini hela yako hautakaa kuienjoy. Hela yako itarudi kwa kiwete. Kuna familia moja Mungu amewabariki. Nilikuwa nasikiza ile historia ikawa inanisikitisha nilipokuwa Kenya. Lakini nusu ya fedha ya ile familia inamtreat mtoto wao rehab mwaka mzima.
Ukikutana na yule mama analia, ukikutana na familia inalia, kwa sababu mtoto madawa haya, yani ukimwacha, yani akitoka rehab kesho madawa. Kwa hiyo karibia hela yao kubwa, na wanampeleka kwa sababu wana uwezo, wana status. Kuna aina za rehab ambazo wamempeleka zenye status. Ukiambiwa bei ya siku ya kumtreat mtu katika hiyo rehab mara mbili ni mshahara wa mtu mkubwa tu hapa Tanzania. Uharibifu ulifanyika, sio kwa baba, sio kwa mama, kwa mtoto. Chochote baba na mama wanachokipata kinakimbia kwa mtoto. Kuna mbinu shetani ameitumia kupata uchumi wako. Kuna mbinu shetani ametumia kupata ndoa yako. Kuna mbinu shetani ametumia kupata ulicho nacho. Kuna wengine ni bright. Ulimwengu wa roho wanajua huyu mtu ni bright, lakini utashangaa huyo mtoto ndo mtoto anayesumbua kwenye familia. Ni kwa sababu tatizo sio mtoto, ulikuwa unatagetiwa wewe, uwe unamchukua maisha yako yote. Usimwache kwa sababu ni mtoto wako, ni ndugu yako. Umchukue na kumbeba maisha yako yote. Itafika muda ndugu zake watagrow sana, watakuwa na mafanikio sana. Kitakachofuata utawaambia hivi, mnaona jinsi ambavyo nilimtunza kaka yenu, sasa ni jukumu lenu na nyinyi kunisaidia. Unahamisha kutoka kwako kwa sababu umri umeshafika, uwezi tena. Unawahamishia ndugu zako. Ndugu zako na wao wanaingia kwenye same cycle ya kumchukua tena maisha yao yote mpaka atakapoondoka duniani. Ya jukumu lilikuwa ni moja tu, kumbeba, kumtoa nyumbani, kumpeleka hekaluni, kumtoa hekaluni, kumrudisha nyumbani. Bibi yangu inaniambia wakamchukua kila siku. Tuendelee mbele. Bibi yangu inaniambia ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri. Angalia, kumbe kumchukua kwake kuna sehemu maalum anatakiwa apelekwe. Ni wapi? Ni wapi? Sio hekaluni, ila wapi? Kwenye mlango. Alafu Biblia inasema mlango mzuri wa hekalu. Hey, nilikuwa nasoma, sijawahi kuona hivi vitu ambavyo ninaongea. Huu mstari nausoma kila siku. Nikasema devil is a liar. Maana yake huyu kilema, huyu kiwete kila siku anachukuliwa, na hawa watu hawajawahi kubadilisha location ya kumweka. Kuna sehemu moja tu, ukimpeleka sehemu nyingine inawezekana akawa ni mkali. Kwa nini unanipeleka sehemu nyingine? Biblia inasema alikuwa anapelekwa sio mara moja. Jamani, ingekuwa ni siku 5 kwa wiki Biblia ingesema, lakini Biblia imesema kila siku, aidha kuna ibada, hakuna ibada, huyu mtu anapelekwa mlangoni mwa hekalu. Swali la kujiuliza, nani alitoa idea ya kupelekwa hekaluni? Kati ya mlango wa hekalu na barabarani, wapi kuna fedha? Kwa sababu kuna siku hamna ibada. Kwa nini huyu mtu anataka kwenda kukaa kwenye mlango wa hekalu? Maana yake kuanzia uharibifu unatengenezwa. Leo utaona vitu ambavyo ukijievaluate upo katika kitu kimoja hapo. Uharibifu unapokuwa unatengenezwa, shetani anapoweka uharibifu kwenye maisha yetu, kuna sehemu anataka huo uharibifu ukafanye kazi. Shetani haachilii uharibifu alafu tu ufanyike kila sehemu. Hapana. Kuna sehemu uharibifu unatafuta, na sehemu unaotafuta ni kwenye mlango. Hili hekalu lilikuwa lina mlango wake mmoja unaitwa Mzuri. Watu wote wanapita hapo. Ndipo uharibifu ulienda kukaa hapo kwenye mlango. Halafu hadi Biblia inasema hekalu hili, huu mlango unaonekana ni mzuri, ni mzuri kweli, mpaka Biblia imesema ni mlango. Biblia ya Kiingereza imesema mlango mzuri. Manake ni mlango kweli nini? Mzuri. Manake hii roho haikutaka tu milango mingine. Kuna mlango uharibifu unatafuta uweze kwenda kukaa. Uharibifu ambao umekusudiwa kwenye maisha yako hauwezi ukaja tu kwenye vitu vyako vya kawaida. Unatafuta sehemu ambapo mlango wako upo, ndipo unapoenda kupiga. Mwingine mlango wake ni uchumi, kufanikiwa biashara. Uharibifu ndipo unapokuja kukaa kwenye biashara. Utatoa hela zinazotoka kwenye biashara, zinazotakiwa kuingia kwenye biashara, uharibifu utachukua. Na uharibifu haujionyeshi. Light wangesema hii ni spirit, ingekuwa ni rahisi, ila ni mtu unamhitaji ni spirit. Kupata hela sio tatizo, hey, ila hela zinakwenda wapi ndio tatizo. Mlango wako inawezekana Mungu anasema nataka kukupa mafanikio kwenye ajira, na utapata ajira nzuri. Katika hiyo ajira yako nzuri kuna uharibifu umekuja kukaa mlangoni kwako. Mwingine baraka zake ziko kwenye ndoa. Hamjawahi kuonaga watu baada ya kuoa ndio vitu vyao vingi vikakimbia? Wangapi ni mashahidi wa hilo? Ah, wewe umeoa kaka? Ah, umeona. Nitaka nishangae mdogo wangu umeshaoa, kumbe tunakaa hapa hujatuambia. Lakini wengi, kwa sababu Biblia inasema apataye mke pia amepata kibali machoni kwa nani? Kwa Bwana. Lakini utashangaa yule ambaye anatakiwa aanze kuleta kibali, yule ambaye anatakiwa kuwa kitu chema, katika huo mlango kuna uharibifu na kaa. Hamjawahi kuonaga kuna watu wanajuta kwa nini waliingia kwenye hiyo ndoa, si ndio? Lakini Mungu anasemaga apataye mke. Inakuwaje kitu chema kinabadilika kuwa kibaya? Manake ubaya haujaanzia pale, ubaya ulikuwa umepangwa miaka mingi, unatafuta mlango ni nani? Wewe umekuwa mlango, ubaya umekuja kukaa kwenye ndoa, kwenye mlango wako. Mwingine ubaya unawezekana mlango wako upo, ukapandishwa cheo, ukawa mkubwa fulani. Katika hiko cheo, muda na wakati umefika, uharibifu unaanza kukufuatilia kwa sababu umeona mlango sasa umefunguliwa. Biblia inasema akapelekwa kila siku kwenye mlango mzuri. Alipokuwa, Biblia inasema aidha kuna ibada ama hakuna ibada, huyu mtu hatoki. Maana yake huyu sio tu mtu, lakini ilikuwa ni monitoring spirit, inakaa kuangalia ni nani anaingia, ni nani anatoka, ni nani anakuja, ni nani anaondoka, nguvu gani ya Mungu inatakiwa kuingia, nguvu gani inatoka. Alikuwepo kuhakikisha ana monitor kila shughuli ya hekalu inayokuwa inafanyika. Unajiuliza, hasa Jumatatu unaenda kufanya nini namna watu? Yaani maana yake sisi tungekuwa ndio kanisa letu, kila siku kuna mtu amekaa pale.
Unakuja unafanya nini? Hawa watu wanakubeba wanakuja, mbona hakuna ibada? Unakuja kufanya nini? Maana yake kwenye ulimwengu wa roho hata yeye ajui, inawezekana alikuwa hajui anatumika, lakini shetani kuna kitu anakitafuta kwenye lile hekalu. Kuna kitu amekipandikiza ambacho hakuna muumini yoyote, hakuna shemasi, hakuna mchungaji alikuwa anajua kwamba this is spirit. This is a monitoring spirit kwenye kanisa langu. Kuna vitu ambavyo ni roho kamili kwenye maisha yetu, havituachii. Aidha una fedha, hauna fedha, havikuachii, vitakuwa na wewe. Kuna mama mmoja nikiwa Dar akaja, mume wake ameshafariki, na mume wake alikuwa mtu wa taifa lingine, yeye ni Mtanzania. Akanamwambia, mwanangu, mtoto wangu ni mlevi, ana akili lakini ni mlevi. Alafu akaendelea kusema hivi, nikamwambia analewa kila siku. Anasema katika siku 365 analewa kila siku, lakini hafanyi kazi, lakini analewa kila siku. Anasema ana company zaidi sijui za ngapi. Yaani wanamtafutaga yeye tu, wanampigia simu, uko wapi? Tunakutumia na Uber, njoo tulewe. Kila siku analewa na hana hela. Hey, it's a monitoring spirit. Either unacho hauna, kitakaa mlangoni. Uharibifu unaendelea kufanyika kwenye uzao wako, kwa sababu uharibifu umeachiliwa kwenye mlango wako wa uzao. If you are not careful, yeyote anatakiwa kutoka kwenye tumbo lako, kuna hiyo spirit itakuwa inamfuatilia. If you are not careful, chochote ambacho unatakiwa ukipata kwenye biashara yako, kuna uharibifu utakuwa unafuatilia. Kuna kaka mmoja nikaa namfanyia deliverance, akaniambia, kaka, tatizo langu mimi wadada siwafuati. Kaka, hata nikipanda daladala nisitumie gari, kuna mdada tu atanifuata na kuniongelesha. Sasa kaka, nafanyaje? Nikamwambia there is a spirit iliachiliwa kwenu, imekaa mlangoni. Kuna mtu anacheka. Sijekaa na wewe ulimfuata wewe mkaka. Au hujaonaga kuna wadada ambao hawezi akatoka nyumbani kwake kwenda ofisini bila wakaka kumwita, si ndio? Wadada nadhani mnaweza mkanielewa zaidi. Unaweza ukasema mimi ninapendwa sana. Sio kupendwa sana, kuna spirit ya uharibifu inakutafuta. If you are not careful, utawakubalia wangapi? Kuna kitu kinatafutwa. Biblia inasema haikwenda katika mlango mwingine. Mlango ulio mzuri. Spirit ikaenda ikakaa. Kuna mlango unatafutwa kwenye kila eneo lako la maisha, ndipo hii spirit inataka kwenda kukaa. You will never know it was a devil's plan 30 years back ikupate wewe. Ni plani ya shetani miaka 30, 20, 10 nyuma ikupate wewe ukiwa umeajiriwa kwenye nafasi kubwa serikalini, ndo hii spirit iweze kuanza kufanya kazi. Lakini ilikuwa inakumonita maisha yako yote, inakufuatilia, inakufuatilia, inakufuatilia. Tuendelee mbele. Lakini kuna kitu kinaendea hapa, inasema hivi, katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, alafu Biblia ikaweka koma. Manake huyu mtu haingii ndani, analetwa mlangoni, lakini sadaka anazoomba haombei ndani. Anaombea wapi?
Mlangoni. Manake anafika mpaka kanisani, lakini hathubutu kuingia ndani. Kanisani ndipo kuna uponyaji, ndani ya hekalu ndipo kuna breakthrough yake, lakini anafika mpaka kwenye breakthrough yake, halafu haingii ndani, anaishia mlangoni. Maana yake hii spirit ikiachiliwa, utaona unaenda kufanikiwa, unaona mafanikio haya hapa ninayashika, halafu uyashiki, unarudi nyuma tena. Unaona kabisa nimewekeza, nimefanya research zote zinazotakiwa kufanyika, hii kazi ni ya kwangu, hii biashara inaenda kunipa fedha. Unayaona mafanikio haya hapa, lakini unashindwa kuyashika. Unaona kabisa huyu mdada anatakiwa kuwa mke wangu. Siku unaenda kutoa mahali, ndipo unapoambiwa kuna mwenzako alikuja jana kutoa mahali, kwa hiyo achana na huyu mtu. Utawaona wengine wakifurahia ndani kanisani, wanaimba na kucheza, lakini wewe huna uwezo wa kutoka hapo mlangoni kuingia ndani, hata kujiburuza, hata kumwambia mtu nishike nitupie ndani, huna huo uwezo. Swala la kujiuliza, kwa nini alishindwa kuambia wanaomleta wamlete ndani na sio akamwacha nje hata siku moja katika miaka 40? Maana yake kuna roho ambayo ilikuwa inafanya kazi sio kwake tu, mpaka kwa watu wanaomsaidia, wamfikishe sehemu fulani, wamwache hapo. Unajiuliza, imekuwaje sasa huyu partner wangu anaondoka kipindi ambacho sasa tunaenda kupata mafanikio? Inakuwaje mtaji unakata sehemu ambapo nimeshapata frame, nimepata eneo, nimepata wawekezaji, mtaji ndio umekata? Hautakiwi kuingia ndani kwenye mafanikio. Ustruggle maisha yako yote, usifike ndani, uishie mlangoni. Wengine utakaowapa idea kama yako, utakaowapa mbinu kama yako, watakuja watakupita. Huyu kilema hakuwa mlemavu kwenye kuongea, ndio maana aliwaomba kina Petro nini? Ulemavu wake ulikuwa kwenye nini? Viungo. Maana yake inawezekana kaa anarudi njiani au anawaambia ndugu zake, aise, lile kanisa wanaimba, lile kanisa wanaomba, lile kanisa aise, usifanye masiara. Kama una shida yako nenda kwenye lile kanisa. Alafu yeye akija anaishia wapi? Alafu aliowaambia wanaingia ndani wanafunguliwa, yeye bado yuko pale pale, ni kilema. Wale aliowaambia wanapata mafanikio, lakini yeye amebaki pale pale mlangoni. Wale ambao unawashirikisha mipango yako na namna ya kufanya kazi wanakuwa promoted, alafu wewe unabaki huko pale pale. Something is wrong in you. Kuna uharibifu uliachiwa, usifike ndani, uishie mlangoni. Kuna watu ni marriage counselor wazuri, ila wao hawana ndoa. Tume experience eh? Manake shetani amewaruhusu wawe wazuri kuhadisia watu, wao wasifurahie mafanikio. Anasema akaletwa kila siku akakaa mlangoni, asiingie ndani, asiyaone mafanikio ndani. Itakuachia ustruggle, utafute mtaji wa kwanza ukapata, wa pili ukapata, wa tatu ukapata, wa nne ukapata. Sasa kwenye takeover yako ya kusema sasa ndipo ninapoenda kufanya hiki kitu, Dodoma nzima itajua kuna mimi ninayefanya hii aina hii ya biashara. Hey, pale kwenye takeover pap, huendi. Unasema sasa nimepata na barua ya kuwa promoted. Hey, utaisikia barua, hutaishika barua, kwa sababu uharibifu wako haukuanza sasa hivi, ilianza zamani.
Ikawa inakutafuta ufike kwenye mlango, uone unatakiwa kuwa promoted, usiingie kwenye hiyo promotion. Uone unatakiwa upate hii nafasi, usiipate hiyo nafasi. Kuna siku Daddy Bella alifundisha, nadhani hata semina iliyopita alisema, si ndio? Anaweza kaenda sehemu hivi akahubiri, kila mtu akawa excited, wakitoka hapo wamefanya nini? Wamemsahau. Kumbe kuna ukilema uliachiliwa wa babu, anafanya hivi, anafuta, anafuta chochote anachokifanya anakifuta. Akaanza kuifanyia kazi nini? Spirit, sio watu. Mimi naambiaga watu wanatumiwa kufanyia kazi spirit ambayo iko nyuma yako. Ukiweza kudili na hii spirit ambayo iliachiliwa kuanzia kutungwa kwa mimba ya wazo lako, ama kwenu iliachiliwaga babu na babu, ukaifanyia kazi, my friend, utauona mlango na sio mlango, utausukuma hata na kichwa utaingia nao. Utakuwa hata utumie nguvu, kidole tu na kisukuma chui, mlango umefunguka. Lakini kama hautaifanyia kazi, utapiga ngumi, utaleta greda, mlango haufunguki. Wengine wakija unashangaa ni rahisi kwenda. Kuna sehemu fulani kwa kuna project ya kujenga si barabara, wakasema wakaleta greda kutoa ule mti, mti uko huko katikati. Kila wakiuvunja ule mti, ule mti unanesa hivi afu unarudi vile vile. Mtu mmoja akamwambia, jamani, mtaleta kila aina ya nguvu mpya utoki. Tunaenda tukaongea na kuna wazee tu waitwa wachache tu. Wazee wamefika pale tu akatemea mate tu tu, akasema mti ng'oka. Shoka tu moja, mti chini. Ni kwa sababu gani? There is a secret behind, na wewe huwezi kuiona. Wewe unadhani ni nguvu na akili zako, ila mlango wako umefungwa usipite. Wengine wote wapite, ila wewe kwenye hiyo project usipite. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Linaingia vizuri. Twende mbele kidogo. Tumeishia kwenye haingii ndani. Inasema akawa anaomba nini? Anaomba. Biblia inasema ili aombe sadaka. Ili aombe sadaka. Maana yake, angalia hatua za mharibifu. Alianza uharibifu wapi? Tumboni. Nia sio kuharibu cha tumboni. Nia kusababisha kuna kitu anakitaka. Alipotoka kuwa mlemavu, akaanza kusema tumpelekeni sehemu ambapo anaweza akakaa asipate bughudha. Akapelekwa wapi? Kanisani. Bado uharibifu unaendelea kufanya kazi. Ndugu zake wakaanza kumbeba. Na alipofika kanisani, anamwambia asiingizwe wapi? Ndani, akae nje. Lakini kusudi kubwa ambalo lilikuwa linatafutwa, aombe nini? Sadaka. Nisikilize kwa makini sana. Biblia imesema hivi, alikaa mlangoni, alafu kila anayekuja lazima ampe, na anachompa hakiwi treated kama kitu kingine, kinakuwa treated kama nini? Sadaka. Ulikuja nyumbani umepanga uje kumtolea Mungu 10,000, automatically na yule jamaa sijui alikuwa na ushawishi gani. Biblia inasema kila aliyekuwa akipita pale, na alikuwa anajua nani ni mgeni na nani sio mgeni. Maana yake tayari unatoka nyumbani unajua katika hii 10,000, 3,000 ni ya nani? Ya yule kiwete, yule kilema. Kwa hiyo kitu anachotakiwa kupokea Mungu, kabla hujamfanyia Mungu ibada, kuna mtu unaanza kumfanyia ibada kwanza, alafu Mungu unaenda kumpa change zilizobaki. Sio kama naeleweka. Biblia inasema kila Aombe sadaka kwa watu waingiao, sio watokao. Tunajua hekaluni ni nyumba ya nani? Ni nyumba ya Bwana. Na Bwana anasema hapendi kupokea vitu dhaifu. Lakini kuna spiriti imejificha ndani ya mtu na imejificha kwenye matendo ya huruma. Kwa hiyo ukimuona unasema hivi, by the way tumeambiwa tusaidie wasiojiweza. Lakini unamsaidia kabla hujaenda kufanya nini? Ibada. Maana yake hawa watu walikuwa wanakuja na sadaka zao, wanasema leo ninaenda kumtolea Mungu sadaka. Wanapofika mlangoni, kabla hawajakutana na Mungu, kuna sadaka wanaiachia sehemu kwanza. Na sadaka ni kitu kimojawapo cha ibada. Ibada yoyote isiyokuwa na sadaka hiyo sio nini? Sio ibada. Maana yake katika ulimwengu wa roho hawa watu walikuwa wanashiriki ibada bila kujua kwamba wanashiriki ibada. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa kwanza anachukua sehemu ya Mungu, lakini akimaliza kuchukua, kinachofuata watu ambao wameenda na moyo wa ibada wanakuwa wamegombanishwa na kufarakanishwa na Mungu spiritually. Umeenda umeshashiriki ibada nyingine, alafu unaenda kwa Mungu na kitu dhaifu. Tayari ushashiriki ibada, unaingia kanisani kushiriki ibada na Mungu. Maana yake hili kanisa unaweza kuona limedumaa sana. Hii huduma unaweza kuona imedumaa sana, lakini kumbe kuna ugomvi mkubwa kati ya wewe na Mungu, kwa sababu kuna sadaka unaipeleka kwanza ya kwake sehemu. Ndio maana miujiza inawezekana ikuwa haitokei katika hili hekalu, kwa sababu unaendaje kumwomba Mungu afanye muujiza wakati huyo Mungu umefarakana naye kabla hujaanza ibada ambayo ni ya kwake? Unashangaa, unasema mwaka huu au mwezi huu Mungu amenibariki nimepata milioni 5. Katika hii milioni 5 nataka nimtolee Mungu fungu la 10, labda 500,000. The moment unasema nataka nimtolee Mungu 500,000, umeshapanga na mipango mingine, kuna kitu kinaibuka katika ile hela ya Mungu unachukua, unaitumia, inabaki, lakini unasema hata hii ni nyingi sana kwa Mungu. Ni kweli kanisani tunakuja tunapokea, lakini umefarakana na Mungu. Unasema Mungu amenifanikisha kwenye kazi, na Mungu akikufanikisha kwenye kazi kuna kazi yake unatakiwa ufanye. Badala Mungu awe wa kwanza, kuna vitu vinaanza kuwa vya kwanza kwenye maisha yako na unavipa nafasi. Alafu Mungu, inafika Jumapili, hata sadaka unaanza kuitafuta, huna sadaka. Alafu bado unataka Mungu afanye mabadiliko kwenye maisha yangu. Hii principle ilinitesa, nadhani nishaihubiri tena. Mimi na mke wangu tukapanga, tunachokipokea cha kwanza ni Mungu anachukua cha kwake. Yaani ninarudia tena, nitakosa nauli ya kuja kanisani, lakini sio sadaka ya Mungu kuja kanisani. Hapa niko hapa Dodoma, ndani na sadaka yangu inatolewa kuanzia fungu la 10 sadaka zote kwenye kadi yangu ya da inaandikwa. Na hata nitakapokuwa hapa Dodoma nitatoa kule, na hapa nikijaga ibadani sikosi sadaka, kwa sababu ninajua nguvu ya sadaka. Ukitaka kujua madhara ya sadaka, hili kanisa sio idadi ya watu tu, hakuna muujiza ulikuwa unafanyika. Kungekuwa kuna miujiza inayofanyika, huyu kilema angeingia ndani na kanisa lingesema hili kanisa kuna miujiza ilikuwa inafanyika. Maana yake kanisa ni kame, ni kavu, kwa sababu kuna ibada inafanyika nje, haifanyiki ndani kwanza. Na kuna spirit imekaa, kuna monitoring spirit kwenye maisha yako inayokufuatilia, inakula sehemu ya Mungu, inakula muda wako wa Mungu, inakula fedha ya Mungu, sadaka ya Mungu, Inakula kitu ambacho ni cha Mungu kwanza, na wewe unadhani ni kitu cha kawaida. Is not normal. Kuna kazi tumezipata lakini zimegeuka kuwa laana kwenye maisha yetu. Kuna biashara tumezipata zimegeuka kuwa laana kwenye maisha yetu. Hatusogei. Mungu hatupi ongezeko, tumebaki pale pale. Ni kwa sababu gani? Mungu anataka katika tulivyo, alivyotubariki, alivyotuvibariki, tusiviabudu, tumwabudu yeye kwa unyenyekevu. Ndio maana muda mwingine Mungu anachelewa kukupa kazi, sio kwamba Mungu hataki, anatengeneza moyo wako ujue unatakiwa ukae kwake peke yake. Kuna kiwango cha fedha unatakiwa ushike, lakini Mungu akiangalia utaziabudu fedha, anakupa discipline kwanza. Wengine ni watoto wanatafuta, lakini Mungu anawadiscipline kwa sababu anajua upendo wako utahamia kwa watoto zaidi kuliko kwa Mungu. Hii spirit ilikuwa very strategically. Haikai mlangoni bure, inakaa kutaka sadaka za Mungu. Unashangaa kwa nini uvuki? Unashangaa kwa nini hausogei? Unashangaa kwa nini wengine wanakupita? Principle ni moja. There is a something at your door ambayo inakumonitor na kula kila kitu chako. I'm telling you, ukiweza kujua hii mbinu, this year you will enjoy to the maximum. Ukijua hii siri kwamba ni spirit, even if it's a you, anaweza akaja mtu kabisa kabisa kabisa. Hivyo hujawahi kuonaga kila ukipata mshahara lazima kuna simu utaipokea? Wangapi tume expense yake? Au ukipata fedha. Kuna mmoja akaniambia, baba, anachokifanya sasa hivi ikifika tarehe 28 lazima simu mpaka tarehe 10. Akauliza kwa nini? Anasema ikifika tarehe, yani inawezekana tarehe 29 nisipokee mshahara, tarehe 1 nikipokea mshahara, tarehe 2 simu lazima iingie. Na kiwango anachokitaka baba, yani kwa kesi itakavyokuwa imekuja, na kila siku kuna kesi mpya, ni lazima nitatoa hela. There is a monitoring spirit inakuangalia unavyoingia, mapato yako yanayoingia, yanayotoka. Yaani inakumonitor movement zako zote, zinajua sasa umepata hela, alafu inapelekea wazo kwa mtu kwamba amepata hela, piga simu. Ukimuuliza umejuaje, hata anakwambia hata mimi sijui, lakini mimi nimeguswa tu nikuombe wewe. No, hajaguswa. There is a monitoring spirit imekaa mlangoni kwako, inajua sasa umefanya nini. Kamuulizeni Elisha, mfalme wa Syria, kila kipanga kwenda kuwapiga Israeli, mfalme wa Israeli anajua. Alafu kuna mtu akaenda akamwambia hivi, baba mfalme, kuna nabii anaitwa Elisha, kile unachokiwaza sirini chumbani kwako, tena kitandani, anajua. Yeye yuko wapi? Yeye yuko sehemu anaitwa Dothani. Amekaa Dothani. Huyu yuko si, yani kama mtu niwepo hapa mimi Godfrey Dodoma, alafu kuna rais yupo Zambia, lakini chochote anachowaza juu ya nchi ya Tanzania ninakijua, namwambia mfalme, mfalme, huyu jamaa amekuwekea kituo pale, usipite, anataka kukuua. Means what? Means kuna spirit ya kumonitor mfalme iko Tanzania, lakini najua sasa hivi anafanya nini. Wewe uko kazini, lakini kuna spirit inakumonitor umepata nini. Sasa hivi ni ongezeko lako la cheo, sasa hivi ni ongezeko lako la mshahara, inajua. Na ikijua hivyo haikuambii, inaenda inatafuta ugonjwa kwa mtu, inarudi kwa mama mkwe. Hey, mama mkwe anapigwa kisukari, alafu mume wako hana hela nzuri ya kutosha. Automatically mume wako akikuangalia, unajua wanaume hatupagi hela, tunakuangalia tu, mama anaumwa. Unajiongeza mwenyewe, sema mama mkwe anaumwa. Sasa mama mkwe si ndo kanizalia mume? Basi baba, Mungu amenijalia na hiki. No, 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 there is a monitoring spirit inayofanya kazi. Unasema mwezi huu sina hata sadaka kutoa, hata fungu la 10 siwezi kutoa kwa sababu nilimhudumia mgonjwa. My friend, Mungu ashei sadaka na watu. I'm telling you. Mungu hashei na watu.
Usimpangie Mungu majukumu yako. Mungu ana shughuli nyingi za kufanya. Mungu atagusa mpe Mungu, alafu Mungu aipangie yeye kuhusu vitu vingine. Ukisoma mitume, watu wakauza viwanja, wakauza kila kitu, wakakileta wapi? Miguuni ma mitume. Ndipo wakaanza kukidistribute. I'm teaching you the secret. Unajua kuna vyakula vyepesi alafu kuna chakula lazima ule meno yasagike. Leo utasaga meno. Huyu jamaa anachokifanya, Biblia inasema pale juu, kwa watu wote waingiao. Maana yake anajua huyu fulani ameajiriwa Ikulu, huyo anafanya biashara ya pool table, huyu anauza barafu, huyu anauza nguo. Kila mtu anakuwa monitored na yeye. Kwa hiyo huyu jamaa ukifika pale ukimpa 100,000 anajua kuna 1,000,000 umepata wewe, ndio maana umempa 100,000. Ukimpa 10,000 anajua sasa hivi biashara yako. I refuse it in Jesus name. Isitokee monitoring kai inanifuatilia kwenye vitu vyangu. Ninazuia kila uharibifu unaotakiwa kufanyika kwenye kitu ninachokifanya. Isije ikawa inasubiria, inajua huduma inaenda wapi, imekaa pale mlangoni. Tunachotakiwa tumpe Mungu, hatumpi Mungu. Alafu tunashangaa tunadumaa. Kumbe siri sio nguvu za giza. Siri Mungu anapokea dhaifu. Unashangaa nguvu ya neno katikati yetu inapungua, nguvu ya maombi inapungua, miracles hazifanyiki. Kumbe kuna kitu ambacho kiko sawa. Kuna kitu ambacho kiko sawa. Kwa hiyo Biblia yangu inasema watu waingia wapi? Kumbe huyu jamaa alikuwa hatageti kila mtu kumwomba hela. Ukiwa mlevi hauombwi hela. Ukiwa hauendi kanisani hauombwi hela. Ukiwa duniani hauombwi hela. Ila anayekuja kanisani peke yake ndiye atakayetoa sadaka kwa huyu jamaa. Huwezi ukamkuta amekaa barabarani anaomba. Kuna watu aliowakusudia, wale watu wa Mungu wanaotakiwa kupata mafanikio, hao ndio waliokaa kuwazuia wasipate hayo mafanikio. Unajiuliza kwa nini baada ya kuokoka vitu vyangu vinakwama? No, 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 no. Kuna monitoring spirit ambayo inafanya kazi kwa sababu umesema tu wewe ni mtoto wa Mungu, unaenda hekaluni. Kwa hiyo ni easy kuona wanaoenda hekaluni hakuna matokeo katika maisha yao, lakini wasioenda hekaluni maisha yao yakakimbia kwa spidi kubwa sana. Alafu unajiuliza kuna kitu gani? Kwa nini maisha ya walokole wengi ni magumu sana, ni mazito sana, lakini wasiokuwa walokole vitu vyao vinakwenda kwa haraka? Yaani usifukuzwe kazi by mistake. Ujue kabisa muda wangu wa kukaa ofisini umefika, niondoke. Otherwise, mke wangu anacheka. Kuna sehemu nilikuwepo, kuna sehemu fulani. Niwekeje mfano? Basi tuache. Lakini Mungu akupe ishara ya kuondoka mapema kabla hatari haijafika. Na kama Mungu amekusudia ukae hapo hapo, Mungu akupe maelekezo ya kuishughulikia hiyo roho mapema. Yaani vitu vyetu mwaka huu visiwe by surprise. Eti talaka hiyo toka siku tatu. Visiwe by surprise. Eti umeshushwa cheo. Isiwe by surprise.
Ujue, alafu mwambie Mungu, ni kusudi lako nishushwe ama niondoke sahihi kabla hili jambo halijaja, hii aibu haijaja. Ndani yako wewe unajua. Biblia inasema akiwaona Petro na Yohana. Mbona wengine haihadisiwi? Manake kuna watu wana roho ya tofauti na ya ndani yake, wanakuja akasema hawa sio watu wa kawaida. Manake mule kanisani, mule hekaluni watu wote hakuwa na shida nao. Hey, Mungu tusaidie makanisa. Hekaluni pote wanaingia, hana shida nao. Alipomwona Petro na Yohana akaanza kuwa na tatizo nao. Biblia inasema, niendelee. Iga una mic. Akasema wakiingia hekaluni aliomba apewe nini? Sadaka. Kwa nini aombe kwa Petro na Yohana kama ni wa kila siku? Kwa sababu sasa hivi haina haja kuomba tu. Watu wanajua ni kawaida, lazima nimpe nani? Kiwete mlangoni. Maana yake Petro na Yohana wako busy, hawana habari na yeye, wanapita, anasema mnapitaje, mnaingiaje kwenye ibada alafu mimi mnaacha kwanza kuniabudu? Haiwezekani. Hii sio principle ya kwetu. Unaendaje nyumbani bila kwenda kusalimia wazee? Haiwezekani. Unaanzaje mwaka bila kuchinja mbuzi na damu kunywa? Inawezekanaje? Haiwezekani, hatufanyaje hivyo kwetu. Unaanzaje kutaka kuingia kwenye mafanikio yako kabla hujafanya mazindiko? Unaanzaje kutaka kuingia kwenye hiyo ndoa kabla wazee hawajakuruhusu kusema huyo mko sahihi au sio mtu sahihi? Fanya kwanza ibada. Huyu kiwete anajaribu kuambia lugha ya rohoni kwamba ninataka yani angalia, hawaambii mimi ni shetani. Okay, simaanishi kiwete, spirit ndani yangu. Hasemi mimi ninahitaji kufanyiwa ibada. Mimi naomba tu sadaka yako. Unaweza ukachezea wote, usimchezee Petro na Yohana. Wanaweza wote wakachezewa, lakini wasikuchezee wewe. Acha wote walogwe, lakini usirogwe wewe. Acha wote waangushwe, lakini usiangushwe wewe. Acha wote wavurugwe, lakini usivurugwe wewe. Kwa sababu wewe unajua unayemtumikia. Wewe unajua nani anayestahili. Watasema nitakuendea nyumbani, mwambie hivi, nitakupa na nauli uende. Na unataka na escort, nitakupa na escort uende. Alafu uone nini kitatokea, kwa sababu ninamjua anayekaa ndani yangu. Biblia inaendelea mstari wa anasema, na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Angalia, yeye akiwaona, nini kinachomsukuma Petro amkazie macho? Alafu mtu kilema. Hivi unadhani ungemkuta Petro anamkazia macho ungemwambiaje? Huyu jamaa ana roho mbaya. Badala amsaidie anafanya nini? Anamkazia macho. Unajua kukazia macho? Mdada Beatrice, mkazie macho. Huyu anaweza anamkazia huko anamchekea. Hapa nani anaweza kukaza macho? Ai, kaka unaweza kukaza macho. Njoo kidogo. Po njoo na. Sasa huu ni mfano tu kaka, sawa? So wewe sio kiwete. Huyu ndio kilema. Wewe ndio Petro, wewe ndio kilema. Sema amen. Hebu mkazie macho. Mnaona kukaza macho eh? Tuwapigie makofi. Nimechagua mtu sahihi. Ningemchagua kaka Mbise hapa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Petro anamkazia macho, alafu sio tu kumkazia macho mtu mzima, ni nani? Mnadhani watu waliokuwa wanapita wanatoa sadaka wanampita Petro, walikuwa wanamuongeleaje Petro? Huyu jamaa Mungu amsaidie. Huyu jamaa ana shida. Huyu ana mapepo. Anawezaje kumkaripia nani? Kiwete.
Badala ya tumsaidie apate hela ya chakula, apate hela ya mboga, yeye anafanya nini? Anamkazia macho. Na Biblia hapa haijaandika, tunawezekana amemkazia, anaambia unafanya nini hapa wewe? Yeah. Biblia inasema alichokuwa anakiona Petro, kuna kitu alikuwa anakiona ndani ya huyu kilema. Alipokuwa anamwangalia, anaona kuna kitu sio cha kawaida ndani ya huyu kiwete. Ingawa watu wanamuona ni kiwete, lakini kuna kitu ndani ya kiwete ambacho kinasababisha vitu hekaluni visiweze kwenda. Kuna vitu nikiviangalia, nikiangalia huyu mtu, yes, ni sawa, ni mpendwa, lakini kuna kitu anacho ndani ambacho kinasababisha maisha yake yasiweze kusogea. Nikimwangalia huyu mtu, ingawa anakuja kanisani, lakini kuna roho zinazomfuatilia kutoka kwa wazazi na wazazi wa nyumba yao. Na ndio maana pepo tukemee toka. Nakwambia toka. Pepo anakemewa kama unagombana na mtu kwa sababu ya ile mamlaka iliyokuwa ndani yako, na wao wana react. Sasa a react afu mwambie si nimesema toka. Ah, ndugu yangu utachaniwa shati. Lazima hasira kiungu ndani yako ifanye nini? Iwake. Ndicho kilichotokea kwa Petro. Kuna hasira ya Mungu ndani yake ikawaka. Akasema haiwezekani ukawa umekaa tena kwenye nyumba ya Mungu. Umepata ujasiri mpaka kwenye nyumba ya Mungu, alafu unafanya uharibifu wa ibada ya Mungu na watoto wake. Haiwezekani umetoka ulikotoka, umekuja kuweka kituo hapa. Haiwezekani watu wana struggle kwenye uzao, wewe umekaa mlangoni kuzuia huo uzao. Haiwezekani watu wana struggle kwenye kusogea mafanikio yao, wewe umeyakalia hayo mafanikio yao. Haiwezekani watu wanatakiwa kusogea kwenye kazi, wewe umekaa kwenye hiyo kazi. Petro anaisemesha spirit ndani ya wiki wetu. Kuna spirit zimekaa malangoni kwetu, leo tunazisemesha. Huu mwaka Januari lazima malango yetu yaachiwe. Hey. Ongezeko linaendana na tutakayemtoa malangoni leo. Tumesema tutazaa na kuongezeka, lakini kuna kiwete kakaa mlangoni, lazima leo atoke. Biblia yangu inaniambia alipomkazia macho akasema maneno yafuatayo. Mstari wa 6. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu. Ni kweli Petro alikuwa anakwenda nyumbani mwa Bwana bila fedha? Sio kweli. Petro anajua principle ya sadaka, si ndio? Maana yake alikuwa na sadaka ya Mungu, lakini pale anamwambiaje? Sina fedha ya kukupa wewe. Ingawa watu wote wanakupa, ila mimi ninajua principle. Nikikupa sadaka wewe, hakuna chochote ambacho kitatokea kwenye maisha yangu. Nikikupa wewe fedha kabla ya Mungu kumpa, kuna muujiza ambao unatakiwa niufanye hautatokea kwenye maisha yangu. Maana yake anamwambia mimi hivi, ingawa wote wanakuonea huruma, ila mimi sikuonee huruma. Kuna watu kwenu hutambiki, lakini unatuma hela ya matambiko. Kuna watu hamjatoa mimba, lakini mnatumia watu hela za kutoa mimba. Kuna watu hushiriki kwenye matukio, lakini unashiriki indirect kwenye matukio. Unasema sipokei, sitoi rushwa, lakini kuna rushwa unatoa, kuna rushwa unapokea, alafu bado unataka Mungu akubariki. Kuna principle, ukiwa mtoto wa Mungu, kubali kukaa kwenye principle za Mungu. Otherwise toka, utafanikiwa. Lakini huku kuna principle za kufanikiwa za kimungu, lazima uzifuate. Haijalishi wangapi wanafanya. Petro akasema hata kama kanisa zima linakupa sadaka, mimi sikupi sadaka. Acha nichekwe, acha nitengwe, lakini sikupi ibada ya Mungu. Maana yake anamwambia hivi, fedha ninayo, dhahabu ninayo, lakini sikupi wewe, ninampa Mungu. Mungu anastahili anachotakiwa kupokea, lakini sio wewe. Nikikupa wewe, nimejifarakanisha na Mungu.
Na kwa maana hiyo sina haja ya kuingia hekaluni kwa sababu Mungu hatafanya chochote. Akasema hivi, nilicho nacho ndicho nitakapokupa, kilichopo ndani ya roho yangu ndicho nitakachokupa. Hapo anaendelea anasema hivi, kwa jina la Yesu wa Nazareth. Hey, anamwambia hivi, anayetakiwa kupewa sadaka ndiye ninakupa wewe. Alafu sasa wewe gombana na anayetakiwa kupewa sadaka. Kuna vita usipigane wewe. Yatakapokaa malangoni, sema Yesu wa Nazareth. Hey, pigana hii vita. Petro hakutaka kushindana naye, alimwambia hivi, kwa jina la Yesu sikupi fedha, ila ninakupa jina la Yesu. Hiyo madhabahu ambayo unayo ndani yako, na mimi ninaipambanisha na madhabahu nyingine. Tuone kati ya madhabahu yako na madhabahu yangu, madhabahu gani itashinda. Biblia inasema hakuishia kumwambia pokea Yesu wa Nazareth. Biblia inasema simama uondoke. Maana yake hapa ulipokaa lazima uachie na kuondoka, sio sehemu yako ya kukaa. Lazima kwenye uchumi uondoke, lazima kwenye uzao uondoke, lazima kwenye hii biashara uondoke. Katika huu mlango, huu mlango sio sehemu yako ya kukaa. Kuna sehemu unatakiwa uende, lakini sio kwenye huu mlango. Kuna aina ya vitu vinatakiwa vije kwangu, lakini haviwezi kuja kwa sababu umekaa mlangoni. Kuna vitu natakiwa nianze kutoa kwa watu, siwezi kutoa kwa sababu umekaa mlangoni. Kuna aina ya mafanikio ninatakiwa niyapate, lakini kila ya hayo mafanikio yakija, mlangoni kuna spirit wanaikuta, na haijaanza kwako. Ulizia kwa baba yako, ulizia kwa babu yako, imekaa kwenye mlango. Petro akasema simama uende kwa jina la Yesu wa Nazareth. Petro ametamka, yule jamaa haelewi, anamwangalia. Sikiza, alipokuwa amelisema tayari kuna deliverance zilikuwa zinafanyika within the second. Ukumbuke ibada inatakiwa ifanye nini? Ianze. Huyu anamwambia kwa jina la Yesu wa Nazareth aliye hai, simama. Umefanya nini? Simama uende. The moment ametamka, viungo vyake vikakaa sawa, lakini hakuweza kusimama. Unaweza ukawa delivered kwenye ndoa na usipate mume. Unaweza ukawa delivered kwenye biashara na usipate kazi. Unaweza ukawa delivered kwenye afya lakini ukaendelea kudhoofika. Kuna swala la kwanza kuwa delivered, kuna swala la pili. Biblia inasema Petro akampa nini? Someni wote, mkono wa kuume. Hem, soma wote. Mstari wa 7. Na hicho ndicho tunachoenda kukifanya leo. Wengi tumeshakuwa delivered, lakini kuna kitu hatuna. Biblia inaposema akashika mkono wake wa kuume, tunajua mkono wa kuume wa Mungu ni wa nini? Mamlaka, nguvu. Maanake kuna authority ambayo inatakiwa ingie ndani yako, vifundo vyako vilivyokuwa vimekaa vianze kupata nguvu. Kuna biashara ilikuwa imekunjwa, umekuwa delivered, lakini kunahitajika nguvu hiyo biashara iweze kuinuka. Kuna ndoa yako Mungu amekupa, lakini kuna vifundo vimekaa, ingawa hakuna mapepo, lakini unachokikosa ni nguvu hiyo ndoa iweze kuinuka. Kuna kazi ambayo tayari hakuna mapepo, hakuna majini, yameshaondoka. Kinachohitajika ni nguvu kwenye hiyo kazi yako uweze kupanda. Kuna nguvu ambayo imekosekanika kwako, ambayo sasa unatakiwa uingie kwenye huo mlango. Petro akamwambia umeshafunguliwa, lakini kitu cha pili nitakachokifanya, kuna nguvu lazima niachilie, kuna mamlaka lazima niachilie ndani yako, kuna ongezeko lazima nilitamkie ndani yako, lazima nikushike mkono unyanyuke.
Kuna watu baada ya wiki hii, kuna watu watakaokuja kukushika mkono kwenye biashara yako. Kuna watu watakaokupigia simu kazini kwako. Kuna watu watakaokuja kuleta connection mpya kwenye maisha yako. Kuna watu watakaokuja kukupa ongezeko kwenye maisha yako, kwa sababu leo kuna nguvu mpya unaenda kuipokea. Na hiyo nguvu itakusaidia kuingia ndani na wewe ukimbie kwa vigeregere. Biblia inasema vifundo vya miguu vilivyotiwa nguvu, akaingia ndani na yeye akaanza kufurahi na wengine. Kuna furaha ambayo umekuwa ukisikia watu wanayo. Unasema, hey, na mimi kuna siku nitaendesha V8. Hey, na mimi kuna siku biashara yangu itakuwa kubwa Dodoma nzima na Tanzania nzima. Mbona kama haiwezekaniki? Ni kwa sababu ulikosa nguvu. Kuna nguvu ukipata, expansion, explosion itatokea ambayo hujawahi kuidhania kwenye maisha yako. Haujawahi kuidhania kwenye maisha yako. Lakini ni kwa sababu sio kwamba hauna Mungu, lakini kuna aina ya nguvu ya Petro ulikuwa hauna. Kuna mkono nitauachia kwa jina la Yesu. Kuna nguvu nitaiachia kwa jina la Yesu. Hautakuwa kama ulivyozoea kuwa, kwa sababu vifundo vya miguu yako kwenye hiyo kazi vinatiwa nguvu. Vifundo kwenye biashara yako, kwenye hiyo biashara vinatiwa nguvu. Vifundo kwenye karia yako vinatiwa nguvu. Vifundo kwenye huduma yako vinatiwa nguvu. Sema kwa jina la Yesu, vifundo vyangu vitiwe nguvu. Biblia inasema akaingia ndani akaanza kufurahi. Akashangaa, mbona nina havichomoki? Anashangaa ameruka. Ameenda cha pili, havichomoki. Akasema, akawa anazunguka, watu wote wakamshangaa. Wakasema, huyu si aliyekuwa anakaa mlangoni? Kuna mambo utafanya masikio ya watu yatawasha. Yatawasha. Shija, bado watu hawajakusikia. Watakusikia, masikio yatawasha. Dennis, bado watu hawajakuona, watawasha. Beatrice, watawasha. Baina, masikio yatawasha. Masikio yatawasha. Watasema huyu ndiye ama siye? Waambie ni mimi, kwa sababu kuna nguvu nimepata mpya. Ni mimi kwa sababu spirit imeondoka. Ni mimi kwa sababu kilichokuwa kinanizuia mlangoni sasa kimeondoka. Na Bwana anataka kufanya jambo jipya mchana wa leo. Praise mnaomba.